Ebana, time hii hapa nimekamata listi ya mastaa wa kike 10 kibongobongo. Hawa ni wakorofi, haijawahi tokea, au sio bana? So kama unataka kupata listi kamili basi tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakusanua. Naitwa Charles Skills na hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na mastori zote za burudani yao. Basi moja kwa moja tudondoke katika listi yetu na tuanze na namba 1, then tuna drop mpaka namba 10. Yao, so namba 1 ni Gigy Money. Gigy ni moja kati ya wasanii kibongobongo ambao wanawakilisha industry ya Bongo Flava, lakini pia ashakuwa video vixen. Lakini ukizungumzia ukorofi bwana, kwa Gigy pale ndo umelala. Yaani akiwa amelewa anakuwa mkorofi, akiwa na furaha yeye ni mkorofi, na hata akiwa na hasira ni mkorofi vile vile. So Gigy, kwa ambao tupo karibu na mitandao ya kijamii, tulishaona mpaka akimzingua boyfriend wake hadharani mbele ya kamera. Aisee, ilikuwa ni noma sana. That's why Gigy Money ameingia katika listi hii na kukamata namba 1. Lakini pia Gigy amekuwa ni mtu mwenye mabifu na mastaa wenzake wengi sana. So kutokana na ukorofi wake, yani Gigy imemfanya kuwa na ugomvi na mastaa wengi sana. Right now beef lake jipya kabisa ambalo bado la moto ni la kwake yeye na Miriam Odemba. Chanzo kikiwa ni kuibiana mistari sijui na nini. So Gigy amekuwa ni mtu mpenda shari sana, yani mikiki mikiki kwake ndo maisha yake hayo. That's why katika listi hii ameingia na kukamata nafasi ya kwanza. Yo, let's go to drop number 2 ambayo imekwenda kwake Shishi Baby. Shilole bana, kwa sasa tu ameamua kutulia, lakini Shilole huyu naye pia ni mkorofi kinoma yani. So usije ukaplan kuanzisha ugomvi na Shilole, yeye fujo yake huaga ni ile fujo ya kuumiza. So Shilole anakumbukwa sana katika kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano na Nuhu Mziwanda, au sio bana? Nuhu alichezea sana makofi kwa Shilole na hizo story zilitrend kinoma noma, habari za Nuhu Mziwanda kupigwa na Shilole. So Shishi Baby bwana na ule mwili wake aisee ni noma sana. So that's why amekamata namba 2 kwa sababu huyu fujo yake ni ya kuumiza, yani anakuzibua kabisa yo. So huyo ni Shilole katika namba 2, na namba 3 ni Mange Kimambi. Mange amechelewa kidogo kutokea katika listi hii kutokana na kwamba yeye fujo yake bwana huyu haiumizi. So lakini Mange Kimambi anaibuka katika listi kama hizi kutokana na namna ambavyo amekuwa akianzisha chokochoko kwa watu ambao wamepoa. Yani unaweza ukawa huna beef na Mange lakini akakuanzishia tu ugomvi. Na by the way anaogopa kuja Bongo. Of course kuna watu wengi tu ambao wamempania Mange, yani mtu anakuambia nikimkamata huyu So Mange hawezi akaja tena Bongo kizembezembe, hata akija labda ni ile kwa siri sana, kwa sababu ameshachokonoa watu wengi sana, nikashaharibu mipango ya watu wengi sana yani. So Mange hawezi akaibuka kibongobongo hivi hivi kizembezembe. Ana beef na mastaa wengi, wakina Zari, wakina Wema, yani mastaa wengi sana wana beef na Mange Kimambi, wakina Diamond na wengine kibao. That's why amekamata nafasi ya 3. Na wanne ni Queen Darleen. Queen Darleen huu ni dada yake na Diamond. So Queen bana ni moja kati ya Waswahili wazuri tu, na Queen Darleen huwa ana fujo sana ya maneno, lakini hata mbali na maneno Queen Darleen huyu ni mpenda shari sana. Na hata kuolewa kwake Queen Darleen alienda kuolewa na mume wa mtu, alafu alipoolewa sasa akaenda kuanzisha vurugu na yule mke aliyemkuta. Sasa wewe unamwambia nini Queen Darleen? Yani ameolewa alafu ameenda kuwa mbabe kwa yule ambaye amemkuta. Noma sana. Huyo ni Queen Darleen katika nafasi ya 3, I mean namba 4. Na watano ni Ruby. Ruby bana, huyu naye pia ni moja kati ya mastaa kibongobongo ambao wanatajwa kuwa na sauti nzuri na vipaji vikubwa sana. Lakini by the way Ruby, bahati mbaya kwake amekuwa nyota yake haing'ai, na sababu kubwa inatajwa ni kutokana na yeye kuwa mkorofi sana. Yani Ruby ni mtu mwenye dharau lakini pia mkorofi, yani mpenda mabifu na nini. That's why Ruby bana nyota yake kidogo imekuwa inamuendea kombo kutokana na namna ambavyo lifestyle yake ipo. Yani vurugu zake ndo ambazo zinamuharibia. By the way kibongobongo inatajwa kuwa iko hivyo, au sio bana? So huyo ni Ruby katika nafasi ya 5. Na wa sita ni Mama Dangote. Mama Dangote bana, huyu pia ni moja kati ya akina mama ambao umri umeenda lakini mkorofi kinoma yani. So Mama Dangote alishawahi Kuibuka na kudai mambo mengi sana ambayo hayo mambo yaliwachanganya sana watu wengi, na Mama Dangote ndo ambaye aliibua ishu ya Hamisa Mobetto kuwa ni mchawi. Bana, so hayo yote ni mambo ya Mama Dangote, noma. Lakini pia ilishawahi kudaiwa kwamba Mama Dangote alidai kuwa mama yake na Zuchu, yani Khadija Kopa, pia ni mchawi. So ikadaiwa kwamba Mama Dangote hataki Zuchu aolewe na Diamond kwa sababu Zuchu ukoo wao kule mama yake ni mchawi. Hizo ni zawaja bana, so zangu, so mimi sina hatia hapo, mimi ni mjumbe na mjumbe auawi, au sio? So hizo ni mbanga za Mama Dangote ambaye naye pia ana mavurugu mengi sana kwenye mitandao ya kijamii huku pia ikihusishwa na masuala yale ya Esma Platnumz, kwa sababu wengi tulikuwa tunajua kuwa Esma ni dada yake na Diamond, lakini baadaye Mama Dangote baada ya zile vurugu zao akaja akaibuka na kusema kwamba no, mimi ndio mama na mimi ndio ninayejua watoto na baba zao. Esma hana undugu wowote na Diamond. Noma. Lakini pia Mama Dangote ndo huyu huyu ambaye alikuja kusema kwamba yule mzee Abdul yule ambaye sisi tulikuwa tunajua ni baba yake na Diamond, kwamba yule sio baba yake na Diamond, baba yake na Diamond ni mwingine. Noma. So Mama Dangote ameingia katika nafasi ya 6 kutokana na vurugu zake kaizo hapo. Na namba 7 ni Kajala Masanja. Kajala naye huyu bana ni moja kati ya wanawake ama warembo kibongobongo ambao huwa hawapendi kujishusha. That's what utagundua hii ndio sababu ambayo ilimfanya pia agombane na baba wa mtoto wake, yani Paula. Hapa namzungumzia P-Funk Majani. So katika kipindi ambacho Kajala alikuwa yeye na mwanae yani Paula wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi walimnyoshea vidole sana Kajala. Angekuwa ni mtu ambaye yupo cool basi maybe angejishusha kidogo then life likasonga, lakini Kajala alikuwa titi for tat, yani ukimpa dongo naye pia anatupa dongo, yani ilikuwa ni jino kwa jino. So Kajala anaingia katika listi hii hapa na kukamata nafasi ya 7, na wanane ni Nai. Nai bana, naye pia ni moja kati ya warembo ambao kibongobongo hapa lazima tumweke katika listi hii kutokana na namna ambavyo yeye pia amekuwa akiwa na beef na wasanii wenzake. Official Nai anafahamika kwa kuwa na beef na Gigy Money, na beef lao bado linatokota mpaka hii leo. Na sababu Gigy anakuambia kwamba yeye ndo ambaye alimleta naye mjini na kumuelekeza njia za life, lakini leo hii naye anajikuta yeye ndo yeye, au sio bana eh? So amekamata nafasi ya 8, na wa 9 ni Nandy. Nandy bana huyu naye pia ni jeuri wa chini chini huyu. Huwa ana vurugu zake naye pia sometimes ambazo maybe unaweza ukawa huzifahamu, lakini Nandy huwaga na mabifu yake ambayo yapo chini chini, yani silent. So Nandy alishawahi kuwa na beef na Gigy, japo Gigy aliibuka katika harusi ya Nandy na nini, ikaonekana design kama vile mambo yao yameisha, lakini Nandy pia naye huwa hapendi madharau wala nini. Lakini Gigy sasa alidai kwamba Nandy alikuwa anamuibia michongo yake. So utagundua kwamba Nandy huyu ni silent, lakini huwa ana mabifu na yeye pia ana mavurugu yake. That's why ameingia katika namba 9, na wa mwisho anayetutimishia top 10 yetu ni Aunty Ezekiel. Aunt ni juzi kati tu hapa ametoka kujibishana na Gigy Money. So Aunty Ezekiel naye pia ni moja kati ya mastaa kibongo bongo ambao kwa sasa ameamua kufanya muziki, anafanya muziki fresh tu, na beef lake yeye na Gigy lilisababishwa na kuibiana ngoma, au sio bana? Kwamba Aunty Ezekiel amemuibia ngoma yake, amemuibia nyimbo Gigy yani. So Gigy hivyo ndo ambavyo yeye anadai. That's why Aunty Ezekiel pia ameingia katika listi hii hapa, na kutokana na lile beef lake na kujibishana maneno na Gigy, basi ipo wazi kabisa kwamba Aunt naye bana hapoi. Yao. Hiyo ndo top 10 countdown ya The Third TV. Mimi naitwa Charles Skills. Please subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na mastori guys hapa, au sio?